Hi, my viewer. This is William Thiong'o again. And today we have a very nice discussion. And us as youths of this country, and I guess it usually happens to the youth of most of the countries, we are going to talk about the job we do when we are seeking employment. That is, kazi ya kutafuta kazi. Wengine wanasema kwamba wakati ambapo unatafuta kazi ni kama kazi nyingine ambayo unayoifanya. Na leo tunataka tukuzungumzia some of the challenges that we have come across, especially when we are looking for these jobs or this employment. With me, I have my friend. She is going to tell us whom she is, and she's going to tell us kama yeye pia amefanya hii kazi ya kutafuta kazi. Rafiki yangu, karibu sana.
Asante sana.
Na kwanza utuambie jina lako, alafu utuambie kama hili jambo ambalo tunazungumzia leo, ambayo ni kufanya kazi ya kutafuta kazi, kama wewe mwenyewe umeifanya.
Kwa majina naitwa Charity na
Hii kazi ambayo tunaita kazi ya kutafuta kazi, sijui kama umeifanya.
ndio nimeifanya kazi ya kutafuta kazi na nimezunguka sana nikitafuta kazi hadi nikajipata wakati mwingine nauza nguo huko kwa market na sana sana Githurai market. Tena nimeuza nguo pale chini ya bridge ya Roysambu, hapo watu hukujishiwa gari. Kuna wakati nimeuza manguo hapo, ladies dress, nimefanya kazi hapo.
Na sasa ningetaka kukuuliza, sijui kama wewe umesoma na ukahitimu ukaenda chuo kikuu,
Ndiyo, nimehitimu.
na ulimaliza mwaka gani kwa mfano, na umefanyia labda uko na degree, unaweza zungumza kama uko na degree na after kumaliza shule ukajipata unafanya hizo kazi.
Ndiyo, nimehitimu katika chuo kikuu cha Kenyatta, Kenyatta University. I've done my Bachelor's of Education there, Arts. Graduated in the year 2017 December. From there, I got my certificate. Nikaanza kutafuta kazi. Kwa bahati mzuri ama baya, nikakosa kazi hivi, ndio maana nikajipata nauza nguo.
Hivyo ni kumaanisha wewe si wale watu ambao wanapenda kukaa bure kama hakuna kitu wanachofanya.
Ndiyo, napenda sana kufanya kazi, ndio niweze kuhitimu mahitaji yangu na pia kukimu mahitaji ingine yoyote ile inaweza kuwa.
Ndio. Mtazamaji wangu, kweli hii kazi ya kufanya kazi ni kazi ambayo tumeifanya kwa muda mrefu. Na unajipata wakati mwingine kama pia mimi pia nimehitimu na mimi nimesomea ualimu wa biolojia na kemia. Lakini wakati ambapo unamaliza chuo kikuu inakuwa ni ngumu sana kupata hii kazi. Mimi nimejipata Githurai nauza ndizi. Nilikuwa nanunua ndizi kutoka Murang'a naivisha pale Githurai, alafu narauka asubuhi saa 11 niko Githurai, ili wale wamama wanakuja kununua ya soko asubuhi, unahakikisha kwamba umewauzia hiyo asubuhi. Pia mimi nimekuwa marketer, nimefanya kazi ya kuuza unga. Pia mimi nafanyanga kazi ya chef, ikifika ni kupika, bado hiyo ilikuwa bado ni side hustle. Na hizi kazi zote tumekuwa tukizifanya kwa sababu tulikosa ile kazi ambayo tulikuwa tumeisomea ama tumeisomea, na ni kazi ambayo tunaweza ifanya proudly. Sijui kama dadangu kuna jambo ambalo labda ungetaka kuambia serikali ama ungetaka kuambia wale wanarika wenzako, labda pia wao wanapitia hali ngumu ya kimaisha na wanauliza ni kitu gani ambacho wanaweza kifanya ili wasiweze kufa moyo ama wasione ni kana kwamba kazi haitawahi fika siku moja waipate.
Ndiyo, wakati umehitimu kutoka chuo kikuu, kuna uwezekano upate kazi mara hiyo hiyo ama uhangaike kidogo tu, lakini naweza ambia wanarika si vizuri kuchagua kazi. Ukikosa kazi, fanya kazi yenye inapatikana ili usikue unalegalega tu ujipate kwa vitu zingine hazifai. Kwa hivyo na serikali ninge urge you please consider the youth. I know the government can do something on that.
Yeah, ni kweli kwa sababu unapata wakati mwingine Kuna so many youths huko, labda mtu alifanya degree akafanya masters, anaona ni kana kwamba maisha yake yanafika mwisho, ama anaangalia wenzake ambao walipata kazi wakati tu walitoka kutoka university, na anafikiria ni kana kwamba yeye anabaki nyuma na wakati mwingine nakufa moyo. Mimi pia ningetaka kuwahimiza niwaambie, siku moja kazi yako itakupata, lakini haitakupata ukiwa umekaa kwa nyumba, haitakupata ukiwa umeingilia madawa za kulevya ama mambo mengine kama yale. So kile ambacho tunasema siku ya leo, hata sisi tumevumilia na tunaendelea kuvumilia, ila kwamba tunangoja, tunafikiria kwamba hivi karibuni kuna mafanikio labda tunaweza pata tukapata kazi, na kuna mtu ambaye anaweza kujua yale, labda tunaweza pata kazi, ama pia wakati huu kuna ile kazi ambayo tunayoishikilia.
Ndio.
Na ningetaka kusema wewe kama ni mwanarika uko pale na unasikia ni kana kwamba unataka ku give up, usife moyo, endelea kujiendeleza. Kama ni kazi, hata kama ni kazi online yenye iko inaweza patikana, unaweza fanya, anza kuifanya, na ukifanya vile, I'm very sure ile kazi ambayo ulioisomea utaipata. Lakini si kuanza kuingilia kwa madawa za kulevya. Wengine wanajipata pahali ambapo hakufai, wanafanya mambo ambayo hayafai na wanajipata even ile masomo yenye walisomea haitakuja kuwasaidia maybe baadaye. Lakini ku give up is not an answer.
Yes.
Losing hope is not an answer.
It's not an answer.
Yes. So this was William Thiong'o. We were with Charity today. And thank you so much, Charity, for being our guest. And I'm very sure some of these people are ambao wamekuona watasoma kutoka kwako. Kama ulikubali kufanya hiyo kazi yote ilhali wewe ni mwalimu ambaye umehitimu sana, najua hata wao watakuwa encouraged ya kwamba sio wao peke yao wataendelea na wataendelea. So kwaheri kwa sasa, until we meet in our next video. May God bless you. And if you are very new here, please don't forget to subscribe to this YouTube channel ya William Thiong'o. You can even share with your friends. May God bless you and nice time.